Aibu. Ofisini kwetu ndio nimepata taarifa leo asubuhi kwamba huko unakokwenda mkuu wa wilaya, mkurugenzi hawazungumzi chombo kimoja. Mkuu wa wilaya, mkurugenzi wanagombana. Wakati mwingine wanagombania hata miradi. Yaani kila mmoja amesahau jukumu lake. Nilikuwa namuona mwana Malinyi mmoja anasema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii mgogoro wao huu. Tena akasimama akasisitiza hivi. Maana yake ni nini? Tumeleta walaji hapa. Ni aibu. Aibu. Narudia tena. Naona hili jambo limekuwa kubwa. Hapa nitaleta wataalamu wetu wa fedha na wakaguzi kutoka ofisi ya CAG, lakini kutoka utumishi wa umma, waje hapa wachunguze haya malalamiko yenu dhidi ya viongozi wakuu wa hapa, alafu watupe majibu, hatua kali zitachukuliwa. Maanake kadiri ninavyolizungumza likiwagusa wao kelele zinakuwa nyingi. Nataka nijue kuna nini humo. Lakini na wakaguzi wa majengo Haya, na wakaguzi wa majengo tuone kama hela zimeenda zote huko au zimeenda nusu nusu, tuone majengo kama yanajengwa kwa ubora au yanachakachuliwa. Yote yatajulikana hayo na majibu mtayapata. Nashukuru kwa kuwasikia haya yote. Serikali itachukua hatua zake za ndani, na serikali hii ni makini, na hili tungelipata mapema tungelishughulikia huko huko. Leo ilikuwa ni majibu tu. Sasa leo nimekuja hapa napokelewa na mabango. Mabango haya nimeyasoma, hakuna la waziri mkuu hata moja, yote ya huku huku. Maana yake ni nini? Hamuendi kusikiliza wananchi vijijini. Maana kama nyie mngeenda huko vijijini yasingeletwa hapa. Mtu anasema ardhi yangu nimenyang'anywa na mwananchi jirani, si ungeshamaliza afisa ardhi huko huko? Ndio anakuja kuambia waziri mkuu, mimi ninajua ardhi hiyo walivyonyang'anyana. Kuna uhaba wa walimu wa shule msingi kwenye shule yetu. Sasa jamani, afisa elimu si yupo? Ungeshaambiwa na wananchi huko kama hii shule ina walimu wachache, ungewahamisha mahali pengine palipojaa kwenda kuziba hilo pengo. Maanake hamuendi vijijini. Kuna mgogoro wa wafugaji na wakulima, unataka mimi sasa nikawasuluhishe huko, wakati wewe afisa mifugo huko hapa, afisa maliasili huko hapa. Kwa nini usiende kule kwenda kutatua mgogoro? Lazima aje waziri mkuu kutatua mgogoro wa wafugaji na wakulima hapa Malinyi. Wewe tumekuleta hapa kwa ajili ya nini? Watumishi wa serikali na waonya tena, siku 4 za wiki nenda vijijini. Na tulisema mkurugenzi wasimamie hawa. Tulisema mkuu wa wilaya wewe ndio msimamizi wa shughuli zote, wasimamie hawa. Nimewasikia. Nimewasikia.